Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye ni mzee wa kuwaletea umbea na basi bwana, wapenzi wa bunge, siku ya jana kulikuwa kuna uvumi mkubwa sana uliokuwa unaendelea wa kwamba mwanadada Shilole ameweza kufunga ndoa na mchumba wake ama mpenzi wake wa siku zote almaarufu kama Rommy 3D. Lakini kupitia peji yake siku ya leo Shilole ameweza kuconfirm hizo story na yeye aliweza kupost picture ambayo inamuonyesha yeye na mpenzi wake Rommy 3D wakiwa kwenye wamevaa vizuri sana, na akaweza kuambatanisha caption akisema kwamba alhamdulillah tumemaliza salama, officially husband and wife, happily taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajabu Isa in bracket akaweka Romy, ya Rabbi iwe salama. Kwa baada ya kuwa amesema hayo maneno official Shilole, akawa ameambatanisha picha na of course kuna picha mbalimbali zimeweza kuvuja za Shilole akiwa na mpenzi wake Romy. Lakini kwa upande mwingine ameweza kuconfirm kwamba amevalishwa na mwanadada official Nandy kwa kupitia Nandy Bridal. Tunajua kwamba Nandy amefungua duka kubwa sana la mambo ya maharusi. Kwa hiyo Nandy ameweza kuandika kwamba wewe umenoga, yani something like that, na Shilole akasema balaa, subiri za kusimama uone gauni ilivyonitoa. Kwa upande wa Idris naye hakuwa nyuma, aliweza kucomment na kusema alhamdulillah sana, amekuwa Romy 4D. Kwa upande mwingine pia mwanakaka Petiman aliweza kuongea na kusema hongera sana mtu wangu kabisa, mama kama mama, akamtagi official Shilole. Kusa naye hakuwa nyuma, akasema hongera sana dada mkuu, na akina watu wengine mbalimbali, akina Kamanda Mzee Mkavu, hongera sana. Watu wengi wenye majina mbalimbali wameweza kumpa hongera Shilole. Hii sio ndoa yake ya kwanza, ni mwanadada mwenye bahati sana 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 ya ndoa, na of course wakimzingua huwa anawaacha kwa sababu ni mwanadada anayejishughulisha sana. Kuna ule msemo wanasema kwamba mwanamke anayetamani mwanaume tajiri ni mwanamke mvivu. Kwa hiyo kwa Shilole yeye bwana hatamani mwanamume tajiri, bali anatamani mtu ambaye anamuonyesha mahaba ya kweli. Tuwape hongera sana Shilole na Romy 3D kwa sababu ukiangalia ex wake Shilole amegeuka kuwa stripper, yani ni mtu ambaye yuko busy kukata mauno TikTok. Kwa hiyo I think imemchukua kwamba divorce ya yeye na Shilole kuweza kuona the real picture ya who Uchebe is. Na tumeona amekuwa karibu sana nowadays, Uchebe akiwa karibu sana Mama Dangote, wameposti video mbalimbali wakiwa wanafuturu starehe kama zote, yani Uchebe si Uchebe yule Uchebe wa Shilole. Shilole ameweza kufunga ndoa hii kimya kimya, tumtakie all the best kwenye ndoa yake hii mpya. Anahitaji all the happiness kwa sababu ni among those women who work tirelessly kwa kutaka kile wanachokitaka. All the best mwanadada Shilole na Romy 3D, tunawaombea baraka katika ndoa zenu na Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia. Sisi kama Original East Media tuna sign out na kusema bye bye.